Yote Mheshimiwa Katibu wa Chama, nikupongeze wewe na wenzako kwa kufanya kazi nzuri sana katika ngazi ya tawi na ngazi ya kata. Mimi ni mkazi wa Kinondoni, ninafuatilizia pia, na wakati huu na mimi nikasema siendi Tanga, siendi Dodoma, hapa hapa ninapokaa, kwa sababu ofisi hii ndiyo ofisi ya kwanza kunipokea wakati nimepewa madaraka tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2017. Nilipokelewa na mkoa hapa Kinondoni. Ile naikumbuka sana sana sana. Kwa bahati mbaya tu huyo mwenyewe ambaye alikuwa ndio mwenyeji wangu sasa hivi naye anachukua fomu, lakini namwambia ndio demokrasia. Wanaochukua fomu ni watu wa kusifia, wala sio watu wa kukasirikia. Ni watu wa kusifia kwa sababu wanakamilisha demokrasia kwenye chama chetu. Alafu unajua atakayechaguliwa pale ndio anayefaa, atakayepigiwa kura na watu wengi. Ni sawa na mtu anayetaka kupamba nyumba yake. Wakina mama wataielewa vizuri zaidi. Anataka maua ayalete mezani kwake. Sasa hatachukua maua lile rose ndio zuri kuliko maua yote, lakini hatachukua rose peke yake, ile rose haitapendeza. Atachukua rose alafu atachukua vijiua vififu vya vifu vya vifu. Sasa uchaguzi ni hivyo hivyo. Wako wahafifu wengi watachukua, lakini rose itajulikana mwisho wa kazi. Sasa tunawataka wengi wachukue ili demokrasia ikamilike. Alafu ukichaguliwa na wengi, basi na wewe unapata nguvu zaidi, unapata nguvu. Kwa jumuiya ya wazazi tuna matatizo mengi, lakini tunajua tunakoenda sasa hivi. Tumeanza na matatizo mengi huko nyuma, lakini tumeyatatua. Alafu uongozi ni kuonyesha njia. Kwa hivyo tutakaporudi, na hakika nitarudi, nitakaporudi basi tutaendelea kazi ya kumsupport Mama Samia. Mama Samia mitano tena 25 ile. Tutaendelea kumsupport vizuri sana kwa sababu ametuletea sifa nyingi sana kwenye nchi yetu. Basi kwa haya machache, mimi niwapongeze wote kwa kazi nzuri. Niko tayari sasa kwenda kuchukua fomu. Asante sana.
Karibu kae pale.
Asante.
Karibu. Karibu sana. Lakini pia naomba nikukabidhi
Mbona ziko tatu? Jaza nakala tatu.
tano. Samahani.
Ndio tunachambuliwa mara tatu.
Mkuu, mwenyekiti. Lakini pia naomba nikukabidhi fomu ya kutoka Chama cha Mapinduzi inayohusu maelezo binafsi ya mgombea.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Karibu, naomba ujiorodheshe hapo kuonyesha kwamba ulichukua leo.
Ndio. Na kurudisha inatakiwa zirudishwe makao makuu.
Kurudisha kwa maelekezo, unatakiwa urudishe Dodoma.
Kabla ya tarehe gani?
Kabla ya mwisho tarehe 10. Kwa hiyo utaangalia wewe ni siku gani rafiki ambayo una nafasi ya kuweza kurudisha.
Itafiti jina. Kwa hiyo nitaandika kwa kifupi EDMOND MDOLWA.
Sawa.
Unaweza ukaandika mstari wa chini.
Unaweza tu ukaandika tu
Kawaida yako.
Sawa sawa. Kwanza kabisa nawapongeza watu wote ambao wamejipima wakajiona wanafaa.
Kugombea nafasi za chama. Sisi kwenye chama tunataka watu wengi sana wajitokeze, wanaume kwa wanawake, wajitokeze kuchukua fomu ili tuweze kupata nafasi ya kuchagua viongozi wazuri. Viongozi wazuri huwachagui kwa kutokuwa na uchaguzi. Lazima uwe na uchaguzi ulio huru na ulio haki. Kwa hivyo nawapongeza watu wote waliochukua fomu na nawatakia heri na nawaomba watu wote kwenye vikao vya uteuzi watende haki. Lazima kila cheo kina mahitaji yake. Ukitaka kuwa kamanda wa jeshi lazima uwe na sifa fulani. Kwa hivyo watu wenye sifa hizo basi ndio hao wachaguliwe kuendesha jumuiya yetu, kuendesha chama chetu. Kwa hivyo nawatakia heri Watanzania wote, na wote waliochukua fomu wajaliwe na Mwenyezi Mungu wazirudishe mapema, na kama wakijitoa, wakishajipima, wakiona maji mazito, basi wajitoe tu. Lakini wengi warudishe ili wawape wananchi nafasi ya ku.
Wa jumuiya ya wazazi mpaka sasa hivi, na tunaingia katika kipindi cha sensa.
Ndio.
Ungeacha unawashauri?
Katika mazungumzo yangu yote nikiongea na watu nawakumbusha kuhusu sensa. Sensa ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi. Huwa ninatoa mfano, ni sawa na mama anayepika ugali ndani ya nyumba. Hapiki ugali kwa kukurupuka, anahesabu watu wangapi watakula ugali ule. Kwa hivyo anafanya sensa yake. Ni muhimu sana kufanya sensa hiyo, ama sivyo utapika ugali mpungufu au umezidi sana. Kwa hivyo maendeleo ya nchi yanategemea sensa, ili tujue tuna wananchi wangapi, wanawake wangapi, wanaume wangapi, vilema wangapi, ili tuweze kujua mipango ya maendeleo, tujue tunahitaji shule ngapi, hospitali ngapi, barabara ngapi na kadhalika. Kwa hivyo sensa ni muhimu sana. Na waasa wenzangu wa jumuiya ya wazazi na wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kusaidia na kusimamia serikali yetu kuhakikisha sensa hii inafanyika kwa ufanisi mkubwa sana, ili tuweze kujua tuna watu wangapi. Alafu watu wengi ni nguvu nyingi. Mheshimiwa marehemu Magufuli alikuwa anasema Watanzania zalianeni. Mkizaliana ndio nguvu kazi ya nchi. Kwa hivyo tukijua tuna nguvu kazi kiasi gani, unaweza kupima pia. Je, kile tunachokizalisha ni sawa na nguvu kazi tulio nayo? Na wapi paongeze juhudi? Na hiyo ndio kupanga mipango ya maendeleo ya nchi. Kwa hivyo chama kisimamie vizuri serikali yake ili tuwe na sensa yenye mafanikio, na wananchi wahakikishe wote wanahesabiwa. Siku ile kila mtu ahakikishe kuwa amehesabiwa, na hiyo itakuwa ni kitu kizuri sana. Naam.